Wow. You're looking good.
Thanks.
Twende sasa. Nini tena?
Simu yangu bwana.
Hakuna kingine ulichosahau wewe?
Hamna baby.
Moyo, siri ya moyo.
Moyo, nasema na huu wangu moyo, siri ya moyo inaendesha hii dunia. Mimi chizo mapenzi la kwake nimetulia, kama fundi ya fundi wa ujenzi ghorofa na pangilia. Hakinipa na nipara huku mwenzenu napagawa, sihitaji na mambo kasuku, ni bora mniite chawa. Uye, ili penzi limenoga huku, limenoga huku, minakula vyovyote huku huku, hata chukuchuku. Oh, I love you. Niseme nini baby? I need you. Oh, na, na, oh, I love you. Oh, I love you. Umenishika baby. Oh, I need you. Oh, yeah, yeah. Nimwite nani amenikaa moyoni, yeah, so afurani ameendana na mimi, sijui ameniroga wala yumi kwake enjoy na kweli mimi nampenda. Basi mwaya usije niacha vibaya, vibaya dozi ukikatisha mbaya, koroga koroga akili we umeivuruga, mimi naumwa nisipokona moyo wangu naumia. Uye, ili penzi limenoga huku, limenoga huku, minakula vyovyote huku huku, hata chukuchuku. Oh, I love you. Niseme nini baby? I need you. Oh, na, na, oh, I love you. Oh, I love you. Umenishika baby. Oh, I need you.
I miss him na kila kitu chake. Najiona naishi dunia nyingine kabisa ambayo sikuwahi kuiishi. Moyo wangu umejawa na kitu kizito ambacho sijui ni lini kitatoka. Na kwa nini nimeruhusu hili? Wakati mwingine maisha hututupa katika hali zisizotarajiwa. Yaani ni kama niliishiaje hapa, nikipendana na rafiki yangu wa karibu huku nikiwa nimechumbiana na mtu mwingine. Na kila wakati tuko pamoja, I feel this connection and the bond is so deep and unexplainable. Ni kama ananielewa kwa njia ambazo hakuna mtu mwingine angeweza. But then yuko yeye, he is sweet, anayejali na kila kitu nilichohisi nahitaji. Lakini hata hivyo, moyo wangu unaendelea kunivuta nirudi kwake. Natamani mambo haya yangekuwa rahisi zaidi. Natamani ningekwambia tu jinsi ninavyohisi bila kuhatarisha kila kitu tulicho nacho. Lakini naogopa, hofu ya kukupoteza, hofu ya kukuumiza. Ni kana kwamba nimekwama katika kimbunga hiki cha miemko bila kujua nielekee upande gani. Labda siku moja nitapata ujasiri wa kuwa mwaminifu kwangu na kwako, lakini hadi wakati huo, mimi nitathamini kila wakati tupo pamoja, hata kama ni marafiki tu, kwa sababu ndani kabisa najua wewe ndiye uliyeshikilia moyo wangu kweli.
Hey guys, I'm so excited kuona kila mmoja akitoka hapa awe na furaha. Kwanza katika hilo napenda mjipongeze. Pigeni makofi.
Good, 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 good.
Na kingine napenda kumshukuru sana mdogo wangu
Wow.
Hey.
What happening?
Yaani bora umefika mwenzio alikuwa kwetu na watu.
Well, Brandon. Good. Welcome. Bwana, makofi kwanza kwa Brandon. Mpatie kinywaji, mpe kinywaji, mpe kinywaji.
Sogeza kinywaji wewe.
So naweza nikaendelea pia na
Makofi.
Okay, well. Nilisema pia namshukuru sana mdogo wangu Reso kwa kuweza kunipa company kuhakikisha kwamba mimi sitetereki katika penzi langu. Pia aliniambia kuna surprise ambayo anataka kunionyesha. Can I see it?
Yes.
Okay.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Safi.
Salama kabisa.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama na kutufikisha hadi wakati huu tukiwa tuna furaha.
Yeah.
Tumeenjoy toka mwanzo mpaka muda huu tuliofikia.
Kabisa.
Ningependa kumtambulisha girlfriend wangu kwa Project kwa sababu alikuwa ananisumbua sana. Alikuwa anasema anataka muone shemeji yake.
Wow.
Na kwa wote tuliofika hapa jamani, huyu anaitwa Lulu Project. Huyu ndio shemeji yako. Jamani, huyu ndio girlfriend wangu anaitwa Lulu. Makofi kidogo.
Naomba tupige makofi tena.
Yes! Yes! This is the blessing from God.
Baraka hizo.
Yeah.
Yes. Kwa kusema hivyo, tuendelee kufurahia upendo wa Mungu, tu enjoy, tuseleleke na kucelebrate.
Washa ngoma wewe! God bless us.
Sasa Veso, sisi tuko chumbani mara moja, nyinyi endeleeni hapa.
Yes. Haina shida, haina shida.
Why mnatuacha?
Shem. Umelala hapa wewe? Si mpaka ndani.